Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Aunt Ezekiel ambaye ni mke wa Kusah, lakini pia tunaona siku ya leo bwana, kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Aunt Ezekiel amesema kwamba hawezi kuachana na Kusah. Sasa kupitia interview aliyofanyiwa na Bona TV, ameweza kuuliza maswali na akasema kabisa kwamba hata akichiti 100 na 200 yeye habanduki na wala haendi kokote. Sasa hii kiashiria kabisa kwamba hawezi kuachana naye. Kusah ambaye tunaona kidogo ameachwa kiumri kidogo na Aunt Ezekiel. Sasa tunaona yeye Aunt Ezekiel bwana anasema kwamba hawezi kumwacha, au sio? Sasa maoni ilikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika kwamba mimi nalipenda hili lidada, linajiamini mpaka linatia hasira. Manake ni kauli ambazo ni za kishujaa kidogo, au sio? Na tunaona kwa namna moja ama nyingine ni kauli ambazo inaonyesha kabisa kwamba anajiamini anachokizungumza. Mwingine kaandika akichiti na 100 na 200 ndio nini? Viswahili vya daa kama vichina. Akasema kwamba Viswahili vya daa kama vichina. Mwingine sema kwamba nimesikiliza kwa makini sijaelewa. Mwingine sema huna uzima hata kidogo, akili sifuri. Mwingine sema kwamba kasema Kusah ye, kasema Kusah yeye kasema akichiti na 100. Mimi hata akichiti na 200 simuachi. Yaani manake Kusah aliwahi kusema kwamba Aunt Ezekiel hata aweze kucheat na wanaume 100. Sasa Aunt Ezekiel anasema kwamba yeye hata 200 hamuachi. Au sio? Kuchiti ni kitu ambacho changamoto. Mwingine aise nimecheka sana. Mwingine kaandika kwamba tatizo lugha. Mwingine sema kwamba mnaongea lugha ya mama sana huko shamba, ndo maana Kiswahili hakipandi. Mwingine kaandika kwanza hiyo 100 ni nini? Yaani watu 100 ndio maana yake, anamaanisha kwamba watu 100. Yaani kama Kusah akicheti na wanawake 200, yani mtu wa kwanza mpaka 200 hamwachi. Mwingine kaandika kwamba subiri kwanza, nimecheka jamani. Amesema incest, okay. We mama mwache mtoto wa watu, bado tunamhitaji sisi vijana wenzake. Akisema kwamba vijana wenzake kwa namna moja ama nyingine bado wanamhitaji Kusah na wanamuona kabisa bado ni mbichi kabisa. Kwa hiyo namna moja ama nyingine amuache. Kiumri amemzidi kidogo. Apostle kuna miujiza huko. Anti kaachwa lakini hataki kubanduka. Kwa hiyo inamaanisha kwamba pengine Aunt Ezekiel manake kuna tetesi ambazo zinasema kwamba ameachwa. Ameachwa kwa namna moja ama nyingine. Tunaambiwa kabisa kwamba ameachwa na Kusah. Na Kusah ameenda kwa mwanamke mwingine. Mwingine sema kwamba mtakuja kuniua. Mwingine kaandika kwamba maoni yake hapa chini akasema nimecheka sana, ni mwendo wa kung'ang'ania tu, umwache uende wapi ukateseke. Mwingine kaandika kwamba sasa itakuwaje, usimwache kweli. Hayo ni maneno ya kishujaa kwa mtoto wa kike. Yaani ni maneno ya kishujaa sana kwa mtoto wa kike, hawezi kumwacha. Mwingine sema hata hamuongelee Kusah bila makeup mrembo sana. Mwingine sema inaonekana kijana anafanya vizuri sana huko kitandani, sio kwa kung'ang'ania huko. Mwingine sema ukika okay. Okay, waogopeni hao, nina wasiwasi nao mpaka wamepeana uhuru wa kuchiti. Jamani, mkiwaona kimbieni, kuna walakini hapo. Manake pengine labda wameweza kupigwa chini. Mwingine kaandika kwamba wambea wameshatunza rekodi ya dada anapenda vitoto huyu, ashakimbilia tena kwa mfanyakazi wa Millard Ayo. Jamani, ICU mpo makini. ICU mpo makini. Manake inawezekana kabisa kuna tetesi zinazosema kwamba anatoka na video vidoksi wa Millard Ayo. Mwingine akaandika kwamba dada Kusah mdogo bado still anahitaji lika lake. Alikwambia hajaona lika lake au shobo.
Mwingine anasema kwamba kufa kuzikana wapi? Anajikaza tu, yeye anaendelea kuzeeka. Mwenzio ndio kwanza utasema katoka kubale, lazima atafute saizi yake. Maneno hayo. Haya. Mwingine akaja hapa na akasema hapo kafika maana yake. Maana yake amefika. Amesema kwamba ameshafika na wala hawezi kubanduka. Mwingine sema kwamba tutamshtua. Mwingine kaandika kwamba okay. Kaandika hapa, apunguze ukali wa maneno, tunatunza hii interview asije kuwa Fahyvanny. She is so beautiful. Kwamba kwa namna moja ama nyingine watu wanatunza interview, wanatunza rekodi. Mwingine kaandika kwamba mnajitambisha mapenzi huwa yanaisha tu. Hana bahati kabisa, amejibu vizuri. Mwingine kaandika kikosi cha mzingo namba 34. Si amepata kustafia pa kustafia. Msema mwingine akaja hapa kaandika aende zake huku kazi. Jamani. Mwingine sema watu wewe mmetisha sana. Lakini sasa kuna taarifa ambayo inasemekana kwamba Aunty Ezekiel bwana kapigwa chini, sio kapigwa chini. Kuna video bwana ilimuonyesha siku nne zilizopita, akasema watoto waenda wote waenda, nikabaki na nyie tu inatosha. Kwamba wote wakienda okay, baki tu na watoto inatosha kabisa. Hashtag roho zangu maisha yangu, hashtag wanaonifanya ni hahe. Haya sasa watu wakasema kwamba mbona kuhaha Zamaradi Mketema. Mwingine sema heka heka, akasema ya majuju, maana kila nikisaka pesa na waona wao mbele yangu. Haya, mwingine akasema haswa tuna haha kwa ajili yao. Mwingine akasema kwamba kwa dada yangu kila nikipata hela nakumbuka binti yangu, nikiwa jobu namuona yeye na ndo ninavyozidi kupambana sababu yake tu, na uvivu unanitoka. I'm so proud kwa kweli. Manake hawezi kuacha watoto wawe wanateseka. Mwingine sema Aunty Ezekiel, yani hapo vifurahisha watoto ndo furaha, natamani kuwa mama. Okay, mwingine kaandika Ezekiel, mbona maelezo yako na posti ni tofauti? Mwingine akaandika kwamba kaja kuandika hapa chini akasema mashallah, Mwenyezi Mungu akutunzie watoto wetu. Huyu ni Shamsa Ford. Kwa hiyo ndio hivyo. Wewe una maoni gani? Unahisi pengine amepigwa chini? Dondosha maoni yako. Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.